Ule wa kupita hivi mbele ya goli ndani ya sita na yeye akiwa nyuma, huwezi kujua lolote lingetokea, lakini ile mipira ya kuweza kuhold, unamuona akienda na mtu juu, basi mpira upo kwake. Kwa hiyo hayo ni mazuri kwa Simba na tulimkosa mtu namna ile, lakini ukimwangalia Pa Omar Jobe unaona alivyokuwa mtundu wa kubali kukaa, si zama tunaita kalukalanje, yani hawezi kukaa sehemu moja akatulia, huku yupo kule yupo, huku yupo kule yupo. Haya ndo unaona kabisa mtu ana mwili mdogo mwembamba sana, lakini ukikaa unaona anamkukusua mtu, anakimbia naye, anamuingiza sehemu ya 18. Hawa ndo mastrika ambayo tunahitaji, na hakika kabisa baada ya muda wakishazoea vizuri watakuwa tishio.
Moto wa watani wenu mmeuona wanavyoshinda mechi zao, mechi baada ya mechi, za nyumbani, za ugenini, na maingizo yao mapya, kwa maana wachezaji ambao wamewasajili dirisha dogo.
Walivyosajili mimi sijaona yule winga wa gereji, simuoni anachokifanya. Kuna winga wa gereji sijaona anachokifanya. Jana sijui kama alikuwepo, maana hata sikumuona. Ile lini sijui kaja na vituko kabisa, kaenda kachukua barakoa akavaa, kisa ya anaumwa. Vile ni vitu vya ajabu, kaja tu kuchekesha kama alivyokuwa anachekesha Makudubela. Lakini ukimwangalia yule Gube leo ameanza kuchemka na Mayele, kwa sababu anakaa wanamuona anaitwa nani Gube?
Gwede.
Gwede. Anaitwa Gwede. Sasa wasikae wakakasirika, wasiseme bado wanamvutia subira. Basi kama wanamvutia subira, wamesema ana mikimbio mizuri. Sasa kama ana mikimbio vizuri, basi ndio ilivyokuwa kama kwa Makudubela. Alikuwa wanasema ana mikimbio vizuri, vibaskeli 60, lakini hana anachowasaidia. Kwa hiyo na yule tunaona ile mikimbio yake kama anakimbiza swala, lakini goli alioni, kawa kama kipofu.
Kwani hujaona mikimbio yake?
Hata Makudubela mikimbio anayo, lakini goli tunaliona lipo. Mwangalie Fred Vunjabei, Fred Michael, funga funga, kashaweka.
Funga funga.
Mwangalie Pa Omar Jobe, kashaweka. Sasa yule bado yuko kwenye swaumu. Basi aendelee na swaumu yake.
Amefunga. Amefunga.
Nakwambia ala aswili atafuturu.
Lakini mwili wake inaonekana magoli hapo mguuni, ukimwangalia amekaa
Sasa hayafungi wapi na unacheza na timu ndogo ndogo sana. Ukija kucheza na mkubwa magoli utapata wapi? Kwa sababu unaocheza nao wadogo na asilimia nyingi wanavyofunga lazima mwamuzi afanye yake. Au wewe uwaoni? Si unaona anakaifunga na nini, wakipata pointi 3 huku timu pinzani inalia, inalalamika. Sasa namna hiyo safari ya chizi siku zote atarudi, tuna makopo yake. Tunasubiria mzunguko wa pili unakuja, tunataka tumuone sasa Chiriku mzee, tumtege kwa chenga pale alipo pale. Sasa tunataka aje chini, alafu sie tukae pale juu.
Na hii ya Mayele ni kama wana Simba mmeishikilia sana. Majini majini, kama mnatamani zaidi anachofanywa Mayele kisingetokea.
Anafanya sio kweli. Haiwezekani kila siku wewe tu. Wewe hizi lana za kudhulumu dhulumu timu nyingine, ndio maana mnapata hivyo. Kama alivyofanyiwa yule kiungo wa sukari, si uliona? Kiungo wa sukari si uliona? Wakakubali bora yaishe. Sasa wamehamia na huku kwingine. Sasa unajiuliza kuna nini? Hizi lana zinawatafuna kwa ajili ya kudhulumu timu zingine.
Kwa nini lana?
Lana sasa kila siku yanakukuteni nyie fujo na wachezaji. Hapo bado yule Bigirimana wa Miela hajakuja. Bado kuna yule sweka wao yupo huyo juzi huyu.
Konkoni.
Umeona naye inakuja shida. Sasa shida zinajaa shida juu ya shida. Kwa hiyo sisi tunawaacha na shida zao, lakini haswa ni lana zina.
Na mbio za ubingwa bado mko nazo.
Hatuna wasiwasi nazo. Ukombe letu hatuna wasiwasi, tumeanza vizuri. Ngao ya jamii tumechukua, ngao ya jamii kwa wanawake tumechukua, tunataka tuchukue FA, tuchukue na ligi. Ilivyobakia hapa turudishe ufalme wetu.
Hakuna kingine.
Okay. Niwaambie tu wana Mwanza, leo tutaondoka, wakae, tutaonana wakati mwingine. Mwanza ni nzuri, imependeza, anayetaka na aje. Hapa ndio kwa Amos Makalla. Tunasema kabisa, si umeliona ili pira lilopigwa? Ili pira lilopigwa Mwanza imetulia, imepoa, Mwanza imetamatika kabisa, iko vizuri, basi anayetaka na aje Mwanza.
Naje. Mlichokijia Mwanza mnaona mmekitimiza kwa asilimia ngapi?
Asilimia 98. Tukasoro mbili tu.
Kasoro mbili tu.
Si unajua tumekuja maeneo ya huku kote, tulihitaji tupate kwamba tupate pointi 12, lakini tumepata pointi 10, sio mbaya, tunashukuru alhamdulillah. Tunarudi nyumbani sasa kwenda kujipanga na mechi zingine.
Na mechi zingine. Kwenye mchezo wa leo kipi ambacho kimekuvutia hasa licha ya ushindi ambao mmeupata kwenye mchezo mgumu unaweza kusema?
Ni ufundi wa wachezaji.
Lakini nimeona mpira una matokeo ya ajabu sana, mpira unaumiza. Umeona tumekosa magoli mengi sana ya wazi. Tulikuwa kila goli unapolifuata tunakosa, kila tunakosa, lakini mwisho wa siku kama kawaida, mtoto mdogo halali na hela, utaichukua tu hela yake pindi atakapolala. Na pale ndo tunakuwaga tunasema Wazalamu, usungu msungile mdodo, mkulu miago sungululiana. Kumchungulia unamchungulia mtoto mkubwa ndo atakupa na hesabu, lakini mwisho wa siku tumemfunga. Tumeokota alama zetu tatu tulizokuwa tunazihitaji, basi tunarudi zetu nyumbani, tunakuwa tunawaambia kwamba wana wa kanda ya Ziwa kwa elini, tunarudi zetu nyumbani. Lakini kivyovyote watu wa kanda ya Ziwa wakarimu sana, tumekaa vizuri, tumeishi nao vizuri huku. Unajua safari haikuwa ndogo toka tarehe 1 tuko upande huu tu hadi leo tarehe 12 tunaondoka, sio mchezo. Lakini tunashukuru wachezaji wamepambana. Injinia Benchika amefanya makubwa baada ya kuona kidogo kila tunavyopusha tuwapate, akaamua kufanya sabu. Baada ya kufanya sabu tukaendelea tena kucheza kwa nguvu. Shomari Kapombe alikuwa muda wote anaingia kwenye 18, akiingia akipiga ndani tunakosa na nini, lakini hatimaye mwisho wa siku tukawafuma tukawafunga. Waanze sasa, waanze hawataki kuchelewesha mipira, ilikuwa tayari zamani marehemu kashangamia.
Kwenye goli ambalo leo amelifunga Babacar Sarr linaweza pengine kupunguza ile pressure ya mijadala mingi sana ambayo ilikuwa inaenea kwenye mitandao ya kijamii juu ya kiwango chake na eneo ambalo anacheza katikati.
Mimi sidhani Zanzibar alionekana kweli. Kuna baadhi walimuita jina la ajabu, lakini tokea alivyorudi Zanzibar, alivyoanza kwenye mechi zingine umeona amekichafua. Tumeenda Tabora kakichafua vibaya, tumekuja hapa mechi nyingine zidi na Azam kakichafua, lakini umekuja umemuona leo pia kaingia kakichafua. Kwa hiyo sasa yule sasa ndo mchezaji alosajiliwa kuja kufanya yani pale ndo kwanza moshi unafuka. Ukija kuwaka ile itakuwa balaa. Nakwambia pale ndo unafuka. Ukija kuwaka kashakuwa fiti kabisa, basi itakuwa balaa. Lakini ni mchezaji mwenye kiwango kizuri, mchezaji mwenye fitness iliyojaa vizuri kabisa, unamuona ana nguvu, anaweza kupushi, ni mchezaji anayeweza kutoa pressure goli la wapinzani. Ni kivyovyote tu naamini atatufanyia makubwa, haswa haswa kwenye mashindano ya kimataifa klabu bingwa. Na kama unavyojua hatua yetu sisi tunatakaga twende mko mbele kabisa. Kwa hiyo naiona robo inakuja, baada ya robo na hakika sasa hivi hatutakubali. Nusu tutaichungulia tu.
Mlikuwa mnakaanga chips sana wakati Fred anagusa mpira, pengine mkiwa mnatamani sana magoli kutoka kwenye miguu yake. Kuna kipi ambacho umekiona? Wamo hawamo?
Fredi wamo. Kwanza ukimwangalia, hebu muangalie anavyoenda na mtu juu. Akienda juu lazima aguse yeye, sio aguse mwingine. Kwa hiyo ana madhara pindi mnapokwenda juu, mipira ya juu lazima ashuke nayo, na sifa ya striker awe mrefu lakini awe anaenda juu. Ile mipira ya cross yote unaiona inakuja. Hakubahatika tu.